Tuelekee Tanzania ambapo polisi wanaolinda mgodi wa dhahabu wa North Mara nchini Tanzania wamehusishwa na mauaji ya watu wasiopungua sita na kuwajeruhi wengine kadhaa wakati wa mapigano tangu mwezi Februari mwaka huu. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeelezea hayo kwenye ripoti iliyotolewa hii leo, likihimiza mamlaka za nchi hiyo kufanya uchunguzi huru na wa haraka. Zaidi anasimulia Wakio Mbogo.
Idadi inayoongezeka ya mauaji yanayohusishwa na mgodi wa dhahabu wa North Mara nchini Tanzania yanaonyesha mtindo unaotia wasiwasi wa kutoadhibiwa kwa unyanyasaji unaohitaji kushughulikiwa. Oryem Nyeko, mtafiti mkuu wa Tanzania katika shirika la Human Rights Watch, anasema mamlaka za Tanzania hazipaswi kuvifumbia macho vifo hivi, bali zinapaswa kuhakikisha kuwa waliohusika wanawajibishwa. Polisi wamewatuhumu waliouawa na kujeruhiwa katika mgodi huo wa dhahabu kwa kuvamia mgodi na kufanya uchimbaji haramu ndani ya eneo la mgodi huo. Polisi wanawatuhumu wakazi kwa wizi kutoka mgodi huo na maeneo yanayozunguka eneo lake la kutupia takataka. Mwaka 2014 serikali ya Tanzania iliingia katika makubaliano na kampuni ya North Mara Gold Mine Limited kulinda mgodi huo wenye hadi polisi 110 wanaojulikana kama polisi wa mgodi pamoja na wanajamii kwa utaratibu unaoendelea. Mashirika ya haki za binadamu na wanajamii wameripoti kwamba katika miaka ya tangu makubaliano haya, maafisa wa polisi wamehusika kuwapiga, kuwapiga risasi, kuwatesa na kuwaweka kizuizini wakazi bila kuwafungulia mashtaka. Lakini licha ya madai hayo, shirika la Human Rights Watch linasema polisi hawajamkamata mtu yeyote kuhusiana na dhuluma hizi. John Heche, mbunge wa zamani wa wilaya ya Tarime, ameliambia shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch kuwa vitendo vya unyanyasaji wa polisi vimekithiri katika miaka ya hivi karibuni. Amesema kwa miaka michache sasa vifo hivi vimekuwa vikitokea, lakini haijawahi kutokea kwa kiwango hiki. Watu wanapigwa risasi karibu kila siku. Human Rights Watch inasema mnamo tarehe 6 Mei mwaka huu polisi walithibitisha kifo cha Emmanuel Nyakorenga, mkazi wa kijiji cha Kiwanja, eneo lililo karibu na mgodi huo. Polisi walimtuhumu kuwa sehemu ya kundi lililowashambulia polisi kwa silaha za jadi walipozuiwa kuingia mgodini kinyume cha sheria. Tangu Mei tarehe 6, wakazi wa huko wameripoti vifo vya takriban watu wengine watatu katika eneo hilo. Nyeko, mtafiti mkuu wa shirika hilo nchini Tanzania, anasema serikali ya Tanzania inapaswa kuhakikisha uchunguzi huru na usio na upendeleo kuhusu unyanyasaji huu ili waathiriwa na familia zao wapate haki.